Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, viongozi jukwaa kuu, wananchi, natambua uwepo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, CCM haina salamu nyingi. CCM salamu zake ni ilani ya uchaguzi, ilani ambayo ndio mkataba wetu baina yetu na wananchi ulioona mbele yako hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nikumbuke kwanza nikupongeze sana, na leo wananchi wa Micheweni nataka mjue, nakumbuka kipindi kile 2010 tukiwa kwenye halmashauri kuu ya taifa, wewe ulikuwa ni katibu wa tume ya mipango, katibu mtendaji wa tume ya mipango ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ulifanya kazi kubwa, ulishiriki sana kuiandaa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mpigeni makofi. Najua maana mipango ndo kila kitu. Mlihangaika sana na elimu ya watoto wenu wa Tanzania na mliweka kipaumbele sana katika elimu, na kupongeza sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Leo yale matunda ulipokuwa unaumiza kichwa, na ndio maana viongozi wetu wakuu kwa wakati zote wakaona wakulete kwenye siasa moja kwa moja. Hongera sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ulifanya kazi kubwa sana. Najua bahati nzuri sisi tulikuwa viongozi wa ngazi ya juu ya chama chetu tukiwa mapema tumeanza kuaminiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, haya unayaona ukiangalia katiba na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, hususan ilani, kitabu chetu kina kurasa 303, sura ya 181, ukurasa wa 229 mpaka 237 tulizungumzia masuala ya elimu. Tulizungumzia kwanza elimu ya maandalizi mpaka elimu ya vyuo vikuu. Mheshimiwa Makamo, nikwambie kwa kweli tunampongeza sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi kubwa aliyofanya kwenye elimu. Lakini pia tunawapongeza sana viongozi waliokabidhiwa Wizara ya Elimu, kuanzia Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Lela, Naibu Waziri Gulam, Katibu Mkuu, wakurugenzi pamoja na walimu wetu vipenzi, wamefanya kazi kubwa sana kwenye elimu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, haya unayaona, tulianza na magorofa kama 9 kupitia zile fedha za afueni ya Uviko, nakumbuka mheshimiwa, ndio chachu wa kuanza kujenga haya magorofa unayaona. Tuna magorofa G+2 lakini mingi G+3 kama unayaona. Kwa kweli yameongeza sana kuleta mafanikio katika elimu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikwambie sisi katika utoaji wa elimu bure tulitarajia ama tuliweka mipango kutoka asilimia 81, sasa hivi tumefikia asilimia 87, tunatoa elimu bure Zanzibar nzima. Tumpigie makofi Dr. Mwinyi. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukasema katika malengo ya uandikishaji watoto wetu hao unawaona kuanza kupata elimu na kuanza kuingia kwenye njia ya maisha yao, 2020 tulikuwa na asilimia kama 87 hivi. Sasa hivi Mheshimiwa Makamu wa Rais tumefikia asilimia 105 kwenye uandikishaji. Hakuna mtoto hata mmoja kisiwa hichi anakosa nafasi ya kuanza masomo. Dr. Mwinyi oye! Dr. Samia oye! Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, ufaulu hapa Zanzibar tuna skuli kama tunasema pilot secondary school.
Tuna skuli kwa Pemba inaitwa Fidel Castro, na kule kisiwa cha Unguja tuna skuli tunaita Lumumba. Matokeo ya kidato cha 4, Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada uwekezaji mkubwa uliofanywa huu na serikali zetu mbili, hatukuwa na division 0, hatukuwa na division 4, hatukuwa na division 3, hatukuwa na division 2. Watoto wetu wote wamepiga division 1. Wapigeni makofi. Na hizi ni shule za serikali. Zamani watu walikuwa wanajenga kwamba shule ya serikali huwezi kufanikiwa. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilani yetu na wewe ukiwa mjumbe wa kamati kuu mlituelekeza kwa eneo la Zanzibar tujenge madarasa kama 1500. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikupe habari njema. Mpaka sasa hivi tunazungumza, Dr. Mwinyi kupitia Wizara ya Elimu ameshatujengea madarasa 2230 na ushee. Dr. Mwinyi oye! Na kwa maana hiyo, wewe ni mchumi na mtu wa mahesabu, ilani ya CCM imetekelezwa kwa 151%. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, huu si mkutano wangu mie. Mimi nimetoa salamu kwa upande wa elimu, lakini nakuhakikishia Mheshimiwa Makamu wa Rais, kazi mnayoifanya kumsaidia Dr. Samia kwa kweli unafanya kazi kubwa sana. Na hapa jamaa zangu wa Manyema wa Kigoma, tumuombe Mungu sana kwa kutujalia kupata ama kumzaa mtoto wewe Philip Isdor Mpango. Kwa kweli unafanya kazi nzuri sana kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nisiharibu ladha. Wako watu watakuja kusema mimi kama msimamizi wa ilani na nisemee ilani ya CCM, na ndiyo itakayotufanya tusimame kwenye viriri kuwaambia wananchi nini tumetekeleza kwa miaka 5. Nikuhakikishie sisi Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwa karibu na serikali zetu zote mbili, na tutaendelea kusimamia serikali ihakikishe matakwa ya wapiga kura wetu, wananchi wa Tanzania wanaendelea kupata elimu na elimu bora na wanasoma katika mazingira mazuri. Leo haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimalizie. Sisi tulikuwa na kama magorofa kama 9 mwanzo kupitia fedha zetu za Uviko, lakini Dr. Mwinyi katuongeza magorofa unayaona haya 26. Dr. Mwinyi oye! Baada ya kusema maneno hayo, nikushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapo uko nyumbani na hii ndo Pemba na mazingira unayaona, tunaendelea kuwadumisha. Mungu akutie nguvu, uendelee kuwasaidia ama kumsaidia rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano na pia kumsaidia Dr. Mwinyi kuhakikisha matakwa ya wananchi wa Tanzania yanatimizwa, kupata elimu bora tena ya kisasa. Baada ya kusema, nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu.